Bana, siku zote swali la nani kama mama jibu lake waga ni hayupo. Yaani hamna mtu wa kufananishwa na mama kutokana na ule upendo ambao amekuwa nao kwa mtoto wake, the way ambavyo ameweza kuconceive mimba kwa takriban miezi 9 na akaweza kuzaa na vitu fulani, ulezi na vitu fulani hivi, na yale mapenzi ambayo mama amekuwa akionyesha kwa mtoto imekuwa siku zote ni jambo ambalo kila mtu analicommemorate, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nani kama mama, yani hayupo mtu wa kuweza kufananishwa na mama, na kila mwanadamu aliyeko hapa duniani tayari ana mama yake ambaye yeye ndiye aliyemleta duniani kwa maana ya uzazi na kuweza kumlea na vitu fulani hivi kama vingine, japo wengine kidogo unakuta mama hayupo tena duniani, wengine mama bado yupo, lakini kama mama bado yupo duniani, piga goti na uweze kumshukuru kwa dakika 2 Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuendelea kukujalia baraka hiyo. Lakini pia kama mama yako ameshatangulia mbele za haki, pia ni nafasi nzuri ya kupiga goti na kuweza kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu aweze kupatia nafasi nyingine, kwa sababu anaweza kumuondoa mama ikawa ni kama jaribu mojawapo kwako kuona kama ataweza kufungua milango mingine. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu kwamba wasanii ambao wanafanya vizuri this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, maana ya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac na majina mengi kibao la pamoja na mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaha all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Konde Boy. Pia wote kila mmoja ana mama yake, na bahati nzuri mama zao bado wapo hai. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu, mama yake Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga amekuwa anajiita Mama Dangote, lakini pia mama yake Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali amekuwa anajiita Mamaye Mbunge, na jina hilo lilitoka baada ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli RIP, baada ya kuwa ameweza kufika kule Tandahimba Mtwara na kusema kwamba anatamani kumuona Harmonize akiwa ni mbunge wa Tandahimba kule mkoani Mtwara, ndipo alipotoa hilo jina la Mamaye Mbunge, na mpaka this time around ni kati ya jina ambalo lina trend kinoma noma. Sasa kuna kitu ambacho ni kama mashabiki wameweza kukitengeneza hivi baada ya mama yake Dangote, I mean mama yake Harmonize kuwa ameonekana yupo Konde Village, yeye pamoja na Harmonize na mjukuu wake. Nataka nikusogeze na kitu hicho, lakini mwisho mwa video hii naomba usisahau kundropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati tu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile information zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. By the way, kabla sijaweza kwenda mbali, shout out kwa wanetu ambao wamekuwa mkiweka comments zenu kwenye comment section. Shout out nyingi ziende kwa Kafa Sinkolongi, shout out nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, shout out nyingi ziende kwa mtu mzima Naima na Joe, lakini shout out nyingi pia ziende kwa watu kama Angelina Kasemba, as I told you before, Drama TZ, Mtoto Media, Stevines, lakini shout out nyingi ziende kwa The Boss TV, shout out nyingi ziende kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakishow love now and then, na sisi tumekuwa tukirecognize ile love ambalo wamekuwa wakishow. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamu yani nacho ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale maentertainment yote makali. Shout out kwa watu kutokea Rwanda na Burundi, Kenya mpaka Uganda 254 tumekuwa tukiwaona kwenye comment section. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ambavyo zimepita watu wengi wamekuwa hawapendi kuwa expose wazazi wao na kuwaweza kuwa integrate moja kwa moja na masuala ya sanaa au masuala ya kimuziki. Lakini siku za hivi karibuni, most especially katika hii generation ya mwaka 2010 kuja mpaka mwaka 2021, wasanii wengi wamekuwa wako interested kuweza kuwa integrate au kuweza kuwahusisha wazazi wao pamoja na shughuli zao ambazo wamekuwa wakizifanya, kutokana kwamba wazazi wengi tayari wameshaanza kuamini katika masuala ya sanaa. Lakini pia si tu kuamini kwenye masuala ya sanaa, wazazi wengi this time around wanaamini pia kwenye vipaji tofauti tofauti vya watoto ambavyo wamekuwa navyo na wamekuwa wakiwasupport. Sasa show nyingi ziende kwa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac, kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Wengine pia wanapenda kumuita Nasibu Nyange siku za hivi karibuni, na kundi fulani hivi limekuwa likimuita Sadara. Shout out kwake kutokana kwamba yale mafanikio ambayo aliyapata alikuwa akiyashare yeye pamoja na mama yake, na alikuwa akiweza kuexpose moja kwa moja the way ambavyo anajifeel more excited yeye kukaa karibu na mama yake na kuweza kutengeneza pesa mingi, lakini pia kuweza kumexpose na kumweka wazi kwenye shughuli zake za kimuziki ambazo amekuwa yeye akizifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kupenda kumuita Nasibu Juma Isaac, this time around amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamewainspire vijana wengi, wamewainspire wazazi wengi waweze kuamini katika muziki, kutokana kwamba wameweza kuamini kwamba muziki unaweza ukampa mafanikio mtoto, muziki unaweza ukampa mafanikio mzazi, lakini muziki pia sio uhuni. Sasa Harmonize siku za nyuma alikuwa hajaanza kumexpose sana mama yake kwenye masuala ya social media, lakini this time around mama yake Harmonize yupo kwenye social media, na siku ya jana ameonekana akiwa katika eneo ambalo linafahamika kama Konde Village ambalo linapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam, katika nyumba ya Harmonize, huku Harmonize akiwa na have fun anaogelea, lakini pia mama yake Harmonize anaonekana mmoja kati ya watu ambao yuko na mjukuu wake, si mwingine mtu mzima Konde Girl Zoo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kuvijadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba this time around huenda Harmonize anataka mjibu Diamond Platnumz kwa kuweza kumbrand mama yake na kumweka kwenye zile platform nzuri za wazazi wa mastaa kuweza kujulikana kama ambavyo Nandy pamoja na wazazi wake, baba yake na mama yake amekuwa akiwapeleka pia, lakini pia Mbosso na baba yake Mzee Kirungi, the way ambavyo amekuwa kimbrand, lakini mtu mzima Zuhura, wengi tukimfahamu kama Zuchu na mama yake ambaye ni Khadija Omar Kopa, the way ambavyo amekuwa kimbrand na wanaonekana wako very close, ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutia mshawasha, ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuleta mada tofauti tofauti. Tunajua hali iliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hivi karibuni imekuwa ni hali ambayo imewaka tena, imekuwa ni hali ambayo ni hali fulani hivi yenye ukakasi fulani kwenye game wa muziki wetu wa Bongo Flava. Na Harmonize siku ambayo ni siku ya tarehe 18 Novemba 2021 aliweza kushuka airport na kuweza kuitisha press conference ambayo aliweza kutema cheche nyingi na watu wengi waliweza kumuelewa kwa kile kitu ambacho aliweza kukiongea kuhusiana na Diamond Platnumz King Sio Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tanzania, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, the way ambavyo alikuwa akifanyiwa kipindi ambacho yupo kwenye record label ya Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB Wasafi. Bana, kuna vitu vingi ambavyo navitegemea viweze kuhappen mwishoni mwa video hii. Usisahau kunipatia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe tukoma wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. I got no more words but what I can say na sign out.